Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mambo yamezidi kuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakilizungumzia swala la Zuchu pamoja na Diamond kwamba ni kiki. Lakini sasa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch pamoja na timu yake wanalizungumziaje swala hili? Kwa kana na mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha, Diamond pamoja na Simba, au sio? Tanasha, Zuchu pamoja na Simba. Sasa basi ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kutabiri kwamba inawezekana Diamond Platnumz kumwacha Zuchu kipindi cha usoni. Unaambiwa kabisa kwamba Zuchu ni kwamba alikuwa anaonekana kabisa kwamba ameingia katika mtego ambao kiukweli watu wengine walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba inawezekana Zuchu ametumika tu kama mtego, lakini sasa inawezekana kabisa kwamba Zuchu hatakuja kuolewa. Sasa kuna interview alifanyiwa pale Wasafi na tunaona Zuchu aliandika kwamba Diamond ni mtu muhimu sana kwangu, kuoa ni chaguo lake. Sasa akimaanisha kwamba kama ni kuoa, Diamond Platnumz anaweza kuoa tu wala asiwe na tatizo lolote akaoa. Kama anaweza kumuoa Zuchu basi anaweza kumuoa, lakini sasa tunaona kabisa kwamba timu Tanasha ni kwamba wameonekana kabisa kwamba wamechanganyikiwa na hii posti, na pia wamezungumza kwamba inawezekana Zuchu siku za usoni akaja kuachwa na Simba kama alivyoachwa Tanasha, kama alivyoachwa Zari na kama pia alivyoachwa Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Hao wote nimekutajia ni baby mamas ambao Diamond aliwahi kuwa nao. Sasa tunaona katika hiyo posti tunaambiwa kabisa kwamba wakaandika kwamba "I said it, put some respect on my flag", kwamba inabidi uwe na heshima sana katika kitu anachokizungumza huyu jamaa. Sasa mmoja kaandika kwamba "Girl waiting for you on YouTube", kwamba anasubiria huko YouTube. Mwingine anasema kwamba "I knew it, I feel sorry for our Madi, confused her. What will she to do? The new buy cancel the dating contract? I love my Tanasha, she has stayed steady since she left." Kwamba ni kwamba yeye inaonekana amekuwa confused na kwa mama, for our mama Madi confused her. Maana yake ni kwamba inawezekana pengine Hamisa Mobetto amemconfuse Zuchu. Sasa atafanyaje tena? Maanake je, amecancel ule mkataba wa mahusiano? Inawezekana Zuchu aliweka saini katika dating contract akaandika kwamba anamkubali Tanasha kwa sababu amekuwa kimya na ameendelea na maisha yake tangu achane na Simba. Mwingine anasema kwamba "Her body language speaks so loud. Could be true they in relationship but not getting married, and maybe the relationship has stayed last long." Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kuwa katika mahusiano na Diamond, na inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz akawa na mahusiano na Zuchu, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati ya Zuchu pamoja na Simba. Lakini kingine tunaona ni kwamba Zuchu yeye mwenyewe ameonekana kuingia katika mtego, au sio bwana? Ameingia katika mtego na inaonekana kabisa pengine anaweza akatumiwa kama baby mama wengine Zari, Tanasha, Hamisa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye wanasema kwamba pengine labda ni mpitaji tu, au sio? Na kingine ni kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mkimya kabisa, au sio? Kwa hiyo Tanasha ameonekana kuangalia tu kwa mbali, kwa zoom kwa mbali Zuchu pamoja na Simba waendelee wanachokifanya, na pia yeye aendelee na mambo yake mengine. Sasa basi, kipindi kile alichokuwepo Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz ni kipindi ambacho Zuchu naye pia alikuwepo. Inasemekana kwamba anafahamu fika mahusiano ya Diamond pamoja na baby mama wake. Anafahamu fika mambo yanazidi kwenda vizuri yalivyokuwa naenda, na anafahamu yaliyokuwa yanajiri. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba yalikuwa yanawapata, yalikuwa yanawapata Zari, Tanasha na Hamisa Mobetto ni kwamba Diamond ni kwamba aliweza kuwatumia na kuwaacha. Sasa wengine wanasema kwamba hili nalo pia ni kiki, kwa sababu inawezekana Diamond anafanya hivyo kwa ajili ya biashara yake. Na kingine tukaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch akawa amegundua kabisa kwamba hakuna mapenzi hapo. Hakuna mapenzi hapo. Lakini pia tunaona hata yeye pia ameonekana kutokuwa confused na chochote ambacho kinaendelea, kuchanganyikiwa kwa lolote au kwa chochote ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Simba. Sasa tunaona kabisa kwamba alikaa na Tanasha miaka karibia mitatu wakaachana naye. Baadaye akaja kukaa na Zari miaka yake kama mitatu wakaachana. Na walivyoachana basi ni kwamba Zuchu ni kwamba ameingia tena katika listi ya wale wanawake wa Simba. Sasa wengine wanaona kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kuingia katika mahusiano na Zuchu, kwa sababu kwanza itakuwa ni fedhea kwa familia nzima. Kizungumzia Mama Dangote, Esma, Romy Jones. Na sasa Mama Dangote hataki kabisa kuona Diamond akiwa katika mahusiano na Zuchu. Unaambiwa kwamba Mama Dangote amempiga marufuku Zuchu kuwa na mahusiano na mwanae kwa sababu anaona kabisa kwamba pengine Diamond amerogwa. Pengine Diamond amerogwa na familia ya Zuchu. Tunaona kabisa Khadija Kopa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inawezekana akawa amemloga Diamond ili kuweza kuwa na Zuchu, pengine labda kuolewa au kumuoa Zuchu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ameona kabisa kwamba Zuchu inawezekana akawa ametumia dawa dawa fulani hivi kwa ajili ya kuweza kumloga Diamond ili aweze kumuoa. Sasa tunaona kabisa kwamba mama yake Zuchu Khadija Kopa, tunaona kabisa kwamba Mama Dangote amegundua pengine kwa namna moja ama nyingine inawezekana mama yake Zuchu au sio ametumia kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba Mama Dangote hawezi kukubali, hawezi kukubali kabisa kuona kabisa kwamba mwanae anaingia katika mtego ambao pengine au sio mama yake Zuchu akawa amefanya. Lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch inawezekana akawa hana wasiwasi kabisa na Simba kwa sababu Simba ni kama bado anampenda Tanasha. Kwa namna moja ama nyingine akawa amefanya namna process fulani. Kwa hiyo drop comment yako kuhusiana na yake, pia hakikisha na subscribe, share, like and comment.